Nikikupa milioni 10 na nikikupa na gari sasa hivi utazifanyia nini? Yani ghafla tunakupa milioni 10 na gari juu. Hivi ndivyo ambavyo pia mmoja kati ya watu ambao pia wanashiriki shindano la Bingwa Season 1 anachukua gari na milioni 10, na mmoja kati ya washiriki ambao pia wanashiriki kwenye shindano hili pamoja na mshikaji wetu Harmorapa. Hivi kwa haraka haraka, vuta picha, ni unachukua milioni 10 yani Harmorapa, hivi wewe utaifanyaje?
Saizi siwezi kuzungumzia sana au kuijaji sana kwamba nikiichukua nitafanya hiki na hiki na hiki, nitadanganya unajua. Sababu wewe mwenyewe unajua swala la hela. Hela bwana, wewe unapokuwa hauna sometimes mipango mingi, afu ukiwa nao mipango pia inakuwa mingi, afu unaweza ukawa kwenye zumuni ukatoka ukaenda nje ya zumuni.
Mara ya mwisho kabisa wewe, yani mara ya mwisho kabisa mpunga mrefu kabisa ambao uliuchukua ilikuwa ni bei gani?
Hizo pia sio vitu vizuri kuvizungumzia kwa sababu unajua, ila tu kwamba hapa saizi leo tuko kwa ajili ya bingwa au sio? Yani bingwa ile kwamba mi naomba tu mashabiki zangu, yani nawaomba bro, yani naomba tena chini ya miguu yao wanipigie kura, unaona, kwa sababu nimechaguliwa kuwa mshiriki wa bingwa, kwa hiyo wanipigie kura kupitia Star Times na TV3, unaona. Hicho tu mimi ndo nachowaomba mashabiki zangu.
Moja kati ya masharti ambayo pia nimeyasikia kwenye mashindano hayo ni namna ambavyo pia mtaenda kuishi ndani humo. Swala la simu shughuli yake ndio imeishia hapa, au sio? Na kuna masharti mengi ambayo pia mnaenda kuishi reality show, maisha yako ambayo unaenda kuyaishi humo ndani ni maisha ambayo unaishi kila siku, na una washiriki wengi sana humo ndani, kuna wengi wengi watu tofauti humo ndani. Ni drama au ni nini?
Humo ndani ni kama ulivyosema, washiriki ni wengi, jinsia tofauti, unajua. Kwa hiyo humo ndani na hii issue ni reality show bingwa, so kwa hiyo unakuta ni kila kitu kipo, kama kuna mapis, kama kuna piskari na maana, afu pia kuna Mensam boy kama sisi bro, unajua ile Mensam boy kama sisi, sura za mama, unaona, yani ukituona yani, so unaona hata hapa kwenye conference watoto wenyewe kila mmoja anajua kodoa hii unyama tu. Kwa hiyo huko vitu vingi vitafanyika sana, ni drama drama nyingi, si unajua zile yeah. Yani kwa hiyo tu mashabiki wafuatilie sana, unaona, yani wafuatilie sana isho.
Humo kuna Piskali, kuna Handsome Boy, mtu kama Harmorapa.
Yani mimi yani ndo Handsome boy kuliko wote.
Sawa. Eh bana, kuna washiriki wengi sana kwenye Bingwa Season 1. Kuna dada yetu pembeni hapa. Mami, ni aje? Sogea hapa bwana. Sogea, sogea tupige story. Haiwezekani. Hili jambo bwana lazima tulipeleke kwa namna hii bwana, au sio? Harmorapa amekwambia kwenye Bingwa Season 1 kuna washiriki tofauti tofauti. Mimi acha nimwache mshiriki mwingine ambaye pia yuko kwenye mashindano haya. Umeambiwa humo ndani kuna Piskali, humo ndani kuna Handsome Boy kama Harmorapa. Hivi kwa kumwangalia Harmorapa ni Handsome Boy au
Handsome, yeah.
Yeah.
huyo? Mbona kama kinyonge umeitoa sio
Ni handsome lakini hana matunzo. Kwa anahitaji matunzo nini?
Fact, fact.
kweli eh?
Fact.
Kwa kama yote lips nini meno. Safi kabisa.
Ni aje?
Poa za kwako.
Fresh kabisa. Yaani wewe ni mmoja kati ya washiriki ambao nimeona sio mbaya tuweze kupiga story pamoja na Harmorapa. Harmorapa ni mshiriki kwenye Bingwa Season 1. Kwa mtu ambaye kwa mara ya kwanza labda anakuona, fanya kama unajiintroduce. Mimi nakujua tena sana sana tu, yani kwa mtu ambaye anakujua kwa mara ya kwanza anakuona.
Naitwa Jacinta, ni mwanamitindo, ni mjasiriamali, ni mwigizaji, mfanyabiashara.
Harmorapa amesema yeye ndo anachukua ile milioni 10. Kweli?
I think kikubwa naweza nikasema hatujaenda kushindana, tumeenda ku have in opportunity ambayo huwezi kujua kesho na kesho kutwa utakuta nani ndani au nani atakuwa ndani, utakuwa nani ukitoka nje. Kwa hiyo it's not about milioni ngapi hizo na gari, it's about what is next ukitoka mle ndani. Kwa hiyo tusiende kushindana. Tukienda kushindana tutaishia kuwa na vita, ugomvi hapa na pale. Just go have fun, be you, kuwa wewe. Ndio maana reality maana yake ni kuwa wewe, kuwa na uhalisia wa maisha yako. Yaani ni kama huko nyumbani kwako unakiamka asubuhi unafanya nini, unalaje, unafanya, unaenda michakato yako. Yaani just a normal life. Kuwa wewe, enjoy life. Kwa hiyo kama ni inshallah Mungu amempangia Harmorapa ashinde, alhamdulillah. Kama amepanga mtu mwingine ashinde, kama amepanga mimi nishinde, it's okay. Sio vita. So it's an opportunity, it's a golden chance. Nitokea mara moja, and I'm lucky and blessed tumechaguliwa kuwa kwenye hichi hii show. Yeah, I would say so.
Yeah.
Harmorapa, umemsikia ushauri mzuri ambao umeutoa, kwa sababu kwa akili yangu ya haraka haraka ambayo pia mimi nakuangalia sasa hivi Harmorapa unaiwaza milioni 10. Sio vingine.
Hiyo kwa akili yako kumbe, sio akili yangu najua. Mimi hapa kwa sababu tuko kwenye mashindano najua ya bingwa, kwa hiyo ni vitu ambavyo kama alivyosema ni reality show kwamba watu pale tunaonyesha tu maisha fulani ambaye tunaishi nini. Unajua sometimes kuna ndani ya ile nje ya kamera afu ndani ya kamera, sio kwa tunaenda kuishi maisha sasa, yani kama tuko tu home tunatembea tunazurura misele hapa na pale, miusho miusho fulani, mizinguano, tunatongoza piskali kama hizi nini. Hivyo sio unajua.
Umemsikia Harmorapa?
Kuna wengine wanakuja kutafuta wachumba, kuna wengine wanamtafuta my best friend, kuna wengine wanamtafuta ataonana na boss mle ndani, kuna wengine tukitoka mle ndani tutakuwa na ma endorsement ya kutosha. So tukuombee kwa Mwenyezi Mungu, Mungu akusaidie upate mchumba, lakini sio mimi.
Kwani Harmorapa huyo hakufai?
Don't take it personal. It's okay, it's okay. Hata kama mimi unaona nafaa, lakini mimi ni mke.
Kule sio.
Kwani kwanza mnaendana, hairstyle mnaendana.
Are you serious? Anyway, it's okay.
Harmorapa uone kama mnaendana
Tumeendana.
na hairstyle, si unaona kama mnaendana?
Handsome kama mimi au
Candy, you are talking to my boyfriend.
Drama zishaanza, ndio reaction.
Candy, you are talking to my boyfriend. Why are you talking to Candy while I'm here?
alikuwa pia interview.
Simama Harmorapa bwana, mchumba anaulizia kwa nini unaongea tena na girlfriend wake?
Umeona? Rudia maelezo.
Girlfriend wako? Msikize, msikize.
Nakusikiza.
I'm a rapper. Hamo. Are you playing with my feeling?
Amna.
Then why are you talking to Candy right here?
Amna, ilikuwa interview tu, si unajua.
Nilikuwa tu nje nimeenda kuchukua bia mara hii tu sasa hivi una
Ilikuwa interview, simuona kamera hii.
No, hata kama ni interview, you were not supposed to do that.
Kwani Harmorapa anajua Kiingereza?
Mimi najua English ndio natoka.
Unamsikia anachozungumza?
Yeah, I'm understandable.
Amesemaje? Tafsiria sisi ambao hatujui. Mwambie tena.
You see, he's laughing. Are you playing with my feeling?
Kiingereza. Amna, tunatoka bro. Sema sasa this time
So are you choosing me or that girl?
are you choosing you?
You don't choose you can right now.
Njoo, Kendi njoo bwana. Kwani unamwambia nini? Unamwambia nini?
Hapo ilikuwa ni interview bro, ulikuwa unapiga interview.
I know interview, lakini interview hiyo interview gani mnasogeleana namna hii? Hebu angalia hapa na hapa.
Hivi viti ziko distance ngapi yani?
Dakika 0 tu ambazo mimi nimeenda kuchukua bia.
Distance ngapi? Distance ngapi? Angalia distance yani.
I don't want to see the distance. I was talking with Candy right here.
Basi tuyamalize.
Unagonganisha magari ya Harmorapa.
Amna.
Hii Bingwa season 1 kwanza ndio inaanza, reality show inaanzia hapa.
I'm a rapper.
Amna.
Me and you, it's over.
Amna,
I'm breaking
Umepigwa kibuti.
over, useme over, usiseme over.
up with you. No. No. I'm breaking up with you.
Kama unampenda kweli mkisi.
And no, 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 no.
Kama unampenda
I don't want kiss. No. I don't want kiss. I'm going back to my place. You?
Harmorapa, bembeleza Harmorapa. Reality show yenyewe ndio inaanzia hapa. Reality ndio inaanzia hapa Harmorapa.
Ametulia tu anaongea, si unajua vibe nini?
No, wewe ndio hujatulia. Mimi kweli nimetulia.
Omba msamaha, omba msamaha.
Mimi nimetulia, lakini wewe Harmorapa hujatulia.
Kawaida.
Omba msamaha.
Kwani utulii? Kwani uliziki nachokupa mimi mpaka utafute Candy ana nini?
Alafu mimi ni mpole. Alafu mimi ni mpole, si unajua.
Ana pipi? Tamu. Mimi ninayo.
Hamna, sasa una definition iko negative unajua, seriously.
Njoo, njoo, njoo ombe msamaha.
Mama msama.
Unaona?
Labda omba msamaha Harmorapa.
Naomba msamaha vipi? Kwani tumekoseana?
Kama ana Rolls Royce mimi sipokei msamaha. Mwenzangu kwa heri. Wewe baki na Candy.
Hatujakoseana.
Na amesema kwenye Bingwa season 1 amesema anachukua ile milioni 10.
Sasa aishi.
Yaani sikufichi ndugu yangu. Hiyo milioni 10 hata kama ukichukua tunagawana nusu kwa nusu.
Wewe si mama, wewe mama mtu.
Wewe 5 mimi 5. Hata kama utakuwa na Candy, lakini jua tu kwenye swala, sikiliza.
Nitakuwa na wewe, nitakuwa na wewe. Mimi siko na wewe.
Kwenye swala la hela tuko pale pale. Ila kwenye mapenzi mimi na wewe it's over.
Useme over.
Harmorapa hujui kubembeleza, reality show inaanzia hapa. Bingwa season 1 inaanzia hapa mzee wangu.
Yaani unajua tunaanzia. Afu ile
Unagonganisha pisa. Harmorapa una upepo mzee.
Hamna, si unajua si mimi mwenyewe sijui some boy bro. Mimi some boy watoto wazima wake, si unaelewa si? Yaani watoto wazima
Unasikia Harmorapa anavyosema?
Anasema
Anasema kwamba yeye handsome boy ndio maana pisi zinamgombania.
jamani, hivi nikuuliza swali ya Harmorapa. Hivi katika Bingwa Show kuna handsome boy wangapi kukuzidi wewe? Ni peke yake. Candy unamtetea kwa sababu ndo hivyo ishakuwa hivyo, si ndio? Aya, basi mimi Harmorapa nikwambie tu ukweli. Mimi nitatafuta mchumba mwingine.
Kwenye humu kwenye Bingwa season 1.
Ndio humu humu.
Harmorapa shughuli yako imeisha ujue.
Haiwezi kuisha.
Labda kwa sababu sijanyoa, sijapaka bleach kama Candy. That's why maybe so nitanyoa.
Nyoa.
Naweka na bleach ya pink.
Nyoa tulingane.
Tatizo sio kulingana, tatizo wewe uliziki na mimi, unamtaka Candy.
Sasa mbona alivyokuwa twiga, mimi naenda na vipi yule?
Kwa hiyo unaanza kumteta mbele. Harmorapa wewe.
So naendana the same.
Nitakusemea kwa Candy.
Unaona?
Nakusemea.
Eh?
Harmorapa bembeleza.
Unamteta Candy.
Hamna, simtete.
Alivyokuwepo hapo ulikuwa unamsifia, wakati mimi nimekuja sasa hivi unaanza kumkandia.
Hapo alikuwa anahojiwa tu na Bwana Roja, alikuwa anaongea na Bwana Roja tu mawili matatu hivyo.
Na Harmorapa.
Jamani, Candy anasuluhisha. Eh? Leta kamera, leta kamera. Harmorapa njoo bwana.
Mimi kwa kweli sitoweza.
Njoo. Unataka kuishi mambo gani?
Mimi sitaki. Kisa Candy kaniburisha.
Jamani, reality show inaanzia hapa. Eh?
Mimi na bleach
Anasuluhisha.
Jamani, babi, huyu mtu ni rafiki yangu.
sana, hawa
Tumekutana kwenye interview wote. He's not my boyfriend.
Lini?
He loves you today.
When? Saa ngapi?
Today now.
I don't remember.
Please, muombe msamaha boyfriend.
Wanaombaje?
Piga magoti. Unajua kwamba msamaha mwenzangu mimi jamani, mimi nashindwa, sitoweza.
Piga magoti hivi.
Anataka kupiga magoti jamani.
Piga magoti, omba msamaha, omba msamaha.
Amora, mimi embo Harmorapa, embo niangalie kwanza, embo niangalie kwanza juu mpaka chini. Wewe unaendana na Candy?
No.
Siwezi ndani.
Mimi siendani na wewe.
Mpaka amepiga magoti jamani, msamaha.
Kapiga magoti lakini chaguo lake ni Candy, sio mimi. Harmorapa, the choice is yours to be with me or Candy. No, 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 no.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.